Mordekai ule ameiba hiyo wimbo, Mordekai alikuwa amepangiwa kuisha. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Na kuna kitu ninajua, wakati ninatazama uso wako, hiyo uzito uko naye, kuna baadhi ya mambo unapitia. Jina la Bwana libarikiwe. Na nimetumwa nikuambie mambo inaenda kuwa sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Si ya kwamba sijui. Haleluya. Ambia jirani anajua. Mwambie anajua yale mambo ninapitia. Ai, ambia jirani mwambie inajulikana yale mambo ninapitia. Mwambie inajulikana. Jina la Bwana libarikiwe. Tunajua yale mambo inakutesha. Tunajua yale mambo inakufinyilia. Tunajua kuna roho fulani inakupinga. Haleluya. For your information, hiyo roho tumeibuku. Haleluya. Unajua kubuku ni kufanya aje? Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kama umewahi ona polisi wale huaga wana deal na wakora. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wakati wanabuku wanamuacha ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Wanasemaga huyo mshukiwa tumembuku. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na wako na uwezo ya kumuingiza station yote. Jina la Bwana libarikiwe. So roho yote tumeibuku leo. Roho yote ilikuwa inakupinga. Haleluya. Wakati wa ibada tatu kuna roho ilipenya na ikakufuata. Bwana asifiwe. Siwambie jirani hiyo ugumu unashikia. Mwambie zile ibada tulifanya tatu, shetani aliteseka sana na kaenda akaigiza roho yake fulani, na ndio inakusumbua, lakini tumeibuka. Mwambie tumebuku hiyo roho, tumeibuku mahali, tumeiandikisha katika kitabu, tumeiandikisha katika kitabu, na kitabu iko katika mbingu la tatu. Wapi vigeregere kwa Bwana? Mordekai alikuwa amepangiwa kuisha. Haleluya. Akatuma mtu ambaye anaitwa Esther, akamwambia hatuwezi isha ukiwa kwa kiti. Jina la Bwana libarikiwe. Hatuwezi isha ukiwa kwa kiti, umechaguliwa kwa sababu ya Wayahudi. Nimekuja kutangaza kuna ule anatetea Wayahudi, kuna ule ameinuliwa tetea Wayahudi, kuna ule ameinuliwa tetea Wayahudi. Jina la Bwana libarikiwe. Mambo inaenda kuwa sawa, mambo inaenda kuwa sawa. Haleluya. Hata kama unaona wamenawiri, hawaendi mbali. Mwambie jirani, hata kama unawaona wanakula na wanakunywa na wanavaa nguo vizuri, mwambie hawaendi mbali. Mwambie hiyo sio sauti yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo sio sauti yangu. Hiyo ni sauti inatoka kwa madhabahu. Jina la Bwana libarikiwe. Mtetezi wa Wayahudi, ule anatetea Wayahudi, anasema wale wanakutesa hawataenda mbali. Jina la Bwana libarikiwe. Maondo nimekuthikwa ea.
Maundu makwa onthe maseuve.
Maondo. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu rudia tena. Maondo.
Nimekuthi kwaela. Maundu makwa onthe maseuve.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na kutangazia hakuna bali wanaenda. Hakuna bali wanaenda. Jina la Bwana libarikiwe. Bible inasema ni saa hii ninatambaa, lakini Bwana atanisimamisha. Ni saa hii ninatambaa. Jina la Bwana libarikiwe. Ni saa hii unatambaa, lakini Bwana atakusimamisha. Na ninasema huyo Jehova aharakishe. Kabla hujaenda nataka nikusomee maandiko in the book of Sika Bible yako in the book of First Chronicle chapter 12. Kitabu ni Mambo ya Nyakati wa kwanza 12 mstari wa, nataka nikusomee mstari wa kwanza. Nipewe hiyo Biblia ya Kiswahili ndio nisome haraka haraka. Bali hii Bible ya Kiswahili nisome haraka haraka halafu kisha nimalizie hiyo mambo. First Chronicle chapter 12 nasoma mstari hapo alafu nikuje kama ninamalizia. Jina la Bwana libarikiwe.
Ongea na jirani umwambie mambo inaenda kuwa sawa. Mwambie tunajua vile walijificha wakati wa ibada, tunajua vile walijificha kwako, lakini mambo inaenda kuwa sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa 12, First Chronicles chapter 12 from verse 1. Nasema hawa ni wanaume ambao walijiunga na Daudi huko Siklagi alipokuwa hana uhuru wowote na kutembea kwa sababu ya mfalme Sauli mwana wa Kishi. Walikuwa miongoni mwa askari mashujaa waliomsaidia vitani. Hawa walikuwa watu wa kabila ya Benjamini kama alivyokuwa Sauli. Walikuwa wanapiga upinde hodari na urusha mawe na kobeo kwa kutumia mikono yote, wa kulia na kushoto. Twende mstari wa 8. Tena watu kutoka kabila ya Gadi walijiunga na Daudi akiwa ngomeni kule nyikani. Hao walikuwa askari wenye nguvu na uzoefu, hodari wa kutumia ngao na mkuki